Fullshangwe TV, habari zaidi.
Pale kwenye viwanja vya Zakhem na dada Jokate Mwegelo, na sasa kampeni inaendelea na leo hivi madereva wapo kwenye tathmini kuona namna gani tunaendelea na kampeni hii. Kwa kweli baada ya kuwafikia madereva na hii kampeni ya Safari Salama, madereva wenyewe walikiri kwamba katika eneo hili la swala la rushwa ya ngono, swala la usafirishaji wa wasichana, kwamba ni kweli wao walikuwa wanahusika. Lakini baada ya kupata hii elimu, wao wameona namna ambavyo wanaweza kuleta mabadiliko. Kwa hiyo na hata hivi tunapotumia stika kubandika kwenye magari yao au kubandika kwenye vyombo vyao vya usafiri, lakini pia wanapovaa zile t-shirt na reflector, hizi jumbe wanazitoa wao wenyewe, na ndio waliotoa hiyo mbinu ya kusema kwamba wao wanaweza kuelimisha, kwa sababu kama dereva mmoja akibandika stika kwenye gari lake ambalo labda itakuwa linatoka hapa Makumbusho kuelekea Mbagala, ana uwezo wa kupakia abiria 70 kwa siku na abiria 70 kwa ruti moja. Kwa hiyo katika hiyo ruti tunaamini kwamba lazima abiria wasiopungua 40 wanaweza wakasoma zile stika. Kwa hiyo ikaanza kuelimisha zaidi kwa upana kule kupitia zile stika. Kwa hiyo tulitegemea hiyo, wao wenyewe wakatoa hiyo mbinu baada ya kuona ni kweli, na wakaona kweli janga la watoto kuteketea kupitia rushwa ngono linaweza likawazamisha na washindwe kutimiza ndoto zao. Sisi tumeingia rushwa ngono na tena tumejikita rushwa ngono tunaopambana zaidi ni kwa ajili ya wasichana na wanafunzi. Tunaifanya hii kwa sababu ya hasa swala zima tulivyokuta vitendo vya ubakaji na ulawiti kwa watoto vinavyoongezeka kila msimu unaopita. Na hii kadri tunavyoongea na wale watoto ambao tumewafikia sisi wenyewe moja kwa moja na kuwaibua, tumeona kabisa kwamba hili swala linajitokeza kwa sababu watoto hawa wanahitaji huduma. Watoto wanahitaji huduma wanapohitaji kwenda shuleni na wanapohitaji kurudi wanapotoka nyumbani kuelekea shuleni na wanapotoka shuleni kurudi nyumbani. Watoto walieleza jinsi ambavyo wanakutana na hiyo changamoto kwamba wanapotaka kupanda vile vyombo unakuta wanakutana na masuala zima ya rushwa ya ngono. Kwa hiyo tukaona lina upana sana kulinganisha na adha ya usafiri ambayo iko katika jamii yetu ya kuwapeleka watoto shuleni na kuwarudisha nyumbani. Kwa hiyo janga hili tulivyoliona ukubwa huo, tukaona basi ipo haja ya kuanzisha hii kampeni, kwa sababu watoto wengi baada ya kuenda shuleni, tulivyoongea na watoto, tulivyowaambia wachore maeneo ambayo wao kwao wapi ambapo wanaona madhara makubwa, walionyesha maeneo ya stendi za mabasi au maeneo ya usafiri, kwao ndio kuna ukatili mkubwa sana. Na tulipowauliza ni ukatili gani, walionyesha kwamba ni ukatili wa rushwa ya ngono, kwa sababu wanapotaka kupanda magari wanaombwa rushwa ya ngono, wanapotaka usafiri kwenda shuleni wanaombwa rushwa ya ngono, au kurudi nyumbani wanaombwa rushwa ya ngono. Kwa hiyo kuna ukubwa ambao tunaweza hatukuweka kwenye asilimia, lakini tunaweza tukasema hata wasichana wawili kati ya wasichana 6 kulingana na tafiti ambazo wenzetu wamefanya, wanaonekana wameombwa rushwa ngono kipindi wanachotafuta usafiri wa kutoka nyumbani kuelekea shuleni au kutoka shuleni kuelekea nyumbani. Ngono haichochewi na mavazi, na ndio maana tumeenda kwa wanaume. Tunapotegemea, tunapowafuata hawa madereva wa bodaboda na madereva daladala, tunaenda kubadilisha tabia. Yaani tunatamani wanaume wabadilike tabia, waelewe kwamba mavazi ni haki ya mtu, lakini pia wao ndio wenye nafasi maeneo hayo ambayo labda wanayafikia. Wakiona kama mavazi hayo yanawasumbua, basi wawe washauri badala ya kutumia kama adhabu, kwa sababu unavyoenda kumpa nani, unavyoenda kumuomba rushwa ngono inakuwa kama yeye yule ana tatizo alafu unamuongezea tatizo jingine. Kwa hiyo swala la mavazi ni kweli madereva wanaliongelea sana na wanaligusia sana, lakini tunawapa elimu ya kwamba mavazi, wao wana nafasi pia hata kubadilisha mitindo ya mavazi kwa kuwaelimisha wale ambao wanakutana nao. Inawezekana kabisa ukamwambia ni kweli umependeza na uko vizuri, lakini mavazi haya kwenye maeneo haya yalikuwa hayastahili. Inawezekana mtu kuvaa mavazi mbalimbali, lakini pia inapendeza mtu kama ukijipanga mavazi gani unayavaa sehemu gani na mavazi gani unayavaa sehemu gani. Kwa hiyo wao wakiwa kama wazazi Walezi wana nafasi ya kuwaelimisha badala ya kuwaongezea vitendo vya ukatili kwa sababu wamevaa mavazi ambayo wao wanayaona yana madhara kwenye jamii. Ni yetu kwa serikali kwa ujumla, tunaomba tuwezeshwe zaidi ili tuweze kufikia jamii kwa upana zaidi.
Ya ukatili wa kijinsia au rushwa ya ngono kama una imani ile yenyewe ili akuelewe unazungumzia kitu gani, kwa sababu kama nitakuwa nazungumzia masuala ya rushwa ya ngono alafu mimi na chembe chembe za rushwa, ina maana imani ya kile kitu ninachokiongea sina. Hiyo moja wapo. Ya pili, elimu. Nawezaje kumuongelesha mtu swala la rushwa ya ngono wakati sina elimu yoyote ya kuongea nayo kile kitu? Maana yake nimeshibishwa, nimeelimishwa. So na elimu ya kuongea kwamba rushwa ya ngono ina 1 2 3 na ina mipaka yake ipo hivi na hivi ili itimizwe rushwa ya ngono. Kwenye kipengele cha elimu mimi nilifuzu kwa sababu niko muda mrefu kwenye hichi kikundi. Twende kwenye sheria. Sheria zinatungwa na huwa zinakuwa zina mabadiliko, lakini namna ambavyo unapata elimu kulingana na namna wajike wanavyokuendesha, unafahamu pia na kuna sheria ambazo zinamlinda mtoto wa kike kwenye swala la rushwa ya ngono, kwenye swala la ukatili wa kijinsia tayari kwamba na hata sheria nazo nimezitambua kupitia huku huku Wajiki. Twende namba 5, utamaduni. Utamaduni ni namna ambavyo makundi ya watu wanaishi, kwa sababu kila mtu ana utamaduni wake. Watu wana tamaduni za Kimasai, wana tamaduni za Kirangi, hivyo yani. Lakini ninapoenda kuelimisha swala la sheria, swala la rushwa ya ngono, elewa kuna tamaduni zingine kwenye rushwa ya ngono huko kuna vitu vinafanyika kwenye tamaduni zao. Kwa hiyo ina maana ninapopata elimu kwenye swala la Wajiki, ina maana na utamaduni pia tunajua humo ndani. Kwa hiyo kwa ufupi tu kwamba mimi nimeelimika, nina ufahamu kuhusu swala la rushwa ya ngono, ukatili wa kijinsia, na hii si dhana ambayo mimi nilikuwa nayo, nimejifunza kupitia hapa. Kwa hiyo
Naitwa Franco Kinyaga, natokea kituo cha Gongo la Mboto Bwela Nywali, dereva pikipiki. Changamoto tunazokutana nazo kwenye tasnia hii ya safiri salama bila rushwa ya ngono ni nyingi, lakini tumejitahidi kuhakikisha tunapambana nayo. Kwa upande wa ukatili wa kijinsia tumepambana nalo kwa kuhakikisha tunaelimisha wanafunzi kuwa wanapopanda pikipiki, maana ilionekanika pikipiki, sisi dereva pikipiki ndio tunawashawishi sana watoto wa shule, lakini ilifikia mahali tumewaelimisha na ilifikia mahali wameelewa.
Ngoja nimwage
Upande wa rushwa ngono tumewaelimisha pia nao wameshaelewa. Changamoto ambazo tunakutana nazo za katika mashule, wanatuuliza nini maana safiri salama bila rushwa ngono, tunawaelimisha. Wameshaelewa kwa asilimia kubwa, na matarajio yetu kama Wajiki ni kuhakikisha jamii inaelewa kabisa, inaelimika moja kwa moja, inaelewa nini maana ya rushwa ngono.
Kwa majina naitwa Omar Makota, natokea kituo cha Mbagala Bus Terminal. Ni mwakilishi wa kanda ya Mbagala. Kwa inaonekana ni ngumu sana kwa sababu watu walikuwa hawatuelewi kwa kweli, kwamba ukienda kwenye kituo kwanza wanakukimbia. Baadhi ya bodaboda wanakuwa hawajielewi, wengi hatujielewi, lakini wapo ambao wamelipokea hili swala linakuja vizuri sana, wanatuelewa na tunafikisha ujumbe kwa wakati. Asante, tunamwelimisha kuwa anachokifanya sio kitu sahihi, lakini baadaye anakuwa mkaidi mkaidi, kwa sababu yule yuko kimaslahi zaidi ya kwake yeye. Maslahi zaidi ya kwake yeye sio ya kifedha, maslahi yake yeye ni ya kimwili, lakini hajui madhara ya kile kitu ambacho anakiendea. Madhara ni makubwa sana. Aidha, kama kulingana na bodaboda wengi bado watoto, wakiwa bado watoto, umri wao ule, damu inachemka. Wanavyochukua kwamba wachukue watoto wa shule, afu wakawa baada ya kulipwa pesa wanalipwa mwili. Sasa inakuwa haipendezi kwa kweli.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.